Kiambu ambapo polisi katika kaunti hiyo ya Kiambu wanamzuilia mshukiwa mmoja kuhusiana na tukio la wizi wa kimabavu lililonaswa na kamera ya CCTV. Inadaiwa waendeshaji bodaboda wawili waliwaibia wanawake wawili takriban shilingi 600,000 katika kijiji cha Kangoya Jumamosi.
Waendeshaji bodaboda hao wawili wanadaiwa kuwafuata Felista Njoki Ngigi na rafikie baada ya kutoa kiasi kisichojulikana cha fedha kutoka kwa benki moja. Njoki na rafikie ambao ni wanachama wa kikundi kimoja cha kuweka akiba walifika katika kituo cha mabasi cha Kiambu ambako waliabiri tuktuk moja kuelekea Kangoya, ila hawakujua kwamba waendesha bodaboda hao walikuwa wakiwafuata. Pindi waliposhuka kwenye tuktuk, wawili hao walivamiwa na waendeshaji bodaboda hao waliokuwa wamejihami kwa bastola na kuwapokonya hela zote walizokuwa nazo.
Kutoka hapo ile kitu niliona ni sikia mtu amenishika mkono kwa kibeti ananiambia niachilie. Mimi nikafikiri ni mtu anataka kucheza na mimi, sababu ni mchana na siku anafikiri ati unaweza ibiwa mchana. Mimi vile nilikataa na kibeti, nikatoroka na kibeti yangu. Kijana nikunitega, alinitega nikaanguka chini. Sasa akafuruta kibeti na akaenda nayo. Akafyatua risasi moja hapo nyuma kwa duka na ingine karibu na pale mimi nilianguka.
Kile wezi hao hawakujua ni kwamba walikuwa wakinaswa na kamera za CCTV. Mmoja wa washukiwa ametiwa mbaroni baada ya kunaswa kwa urahisi kwa usaidizi wa picha za video. Hata hivyo, kizungumkuti ni jinsi wizi huo ulivyotekelezwa, inapotiliwa maanani kwamba Njoki alikuwa ametoa hela hizo kwenye benki kulipa wafanyakazi katika mradi wake wa ujenzi.
Sasa mimi nilisikia watu wakisema watu walikuwa wamekuja, walikuwa ati wanakuja wakitufuata na nduthi tukiwa kwa tuktuk. Sasa hii vile pikipiki ni nyingi inaenda ikipita ingine iko nyuma. Sisi hatukufikiria maneno ya pikipiki.
Lakini hiyo watu tukiangalia kwa CCTV walikuwa wanatufuata kutoka kwa bank. Kwa maana hiyo pikipiki wakati ilikuja haikupita pahali hiyo tukutuku tulikuwa tumeingia. Na wakati tuliingia kwa pikipiki hatukukuta mtu mwingine.